Mahakama ya Usuluhishi wa Michezo Kimataifa CAS imezitaka pande zote mbili kwenye kesi ya kimkataba kati ya Yanga na Morrison kutoa taarifa ya kwa namna gani kesi hiyo itasikilizwa kwa kutumia nyaraka au kwa njia ya maneno kufikia leo tarehe 2 Juni 2021. Mara baada ya mahakama hiyo kutuma barua kwa uongozi wa Yanga juu ya mwenendo wa shauri hilo ambalo lilikuwa limesimama mara baada ya upande wa mchezaji wa Morrison kuweka pingamizi la awali kwa kutaka kesi hiyo kusikilizwa nchini. Mara baada ya kuwasilisha leo mapendekezo ya namna gani kesi hiyo iendeshwe, mahakama hiyo itaanza kusikiliza rasmi shauri hilo na kulitolea maamuzi. Mwanasheria anaiwakilisha klabu ya Yanga kwenye shauri hilo, Alex Mgongolwa, alinukuliwa kwenye chombo kimoja cha habari akisema kuwa mara baada ya mlalamikiwa Morrison kupewa taarifa, aliweka pingamizi la awali la kuwa mahakama ya CAS haina mamlaka ya kusikiliza kesi hile kwa kuwa klabu ya Yanga hawakuwa wamemaliza hatua zote za ukataji rufaa zinazopatikana ndani ya nchi. Katika hatua nyingine, Mgongolwa alisema kuwa mahakama hiyo iliwapa nafuu kwa pande zote mbili kwa kutaka kesi hiyo kusikilizwa kwa mdomo au kwa njia ya maandishi. Kwa upande wa klabu ya Yanga, wao walitoa taarifa ya kuwa itaendelea kupambana kwenye shauri hilo mpaka haki itendeke. Morrison aliingia kwenye mgogoro na klabu hiyo mara baada ya kujiunga na klabu ya Simba Agosti 2020, huku klabu ya Yanga ikidai kuwa bado ilikuwa na mkataba na mchezaji huyo. Kesi hiyo ilifika kwenye kamati ya sheria na hadhi kwa wachezaji ilikuwa chini ya mwenyekiti wake Elias Mwanjala, ambao walitoa maamuzi hayo ya kuwa mchezaji huyo yupo huru na halali kuichezea klabu ya Simba. Mara baada ya hapo, klabu ya Yanga haikuridhika na hukumu hiyo na kuamua kukimbilia kwenye mahakama hiyo ya kimataifa ya michezo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.